Fei Toto is back. Ndiyo, asante sana mtazamaji wa Spotika Online TV kwa kuendelea kuwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za michezo na burudani. Habari kubwa ni kuhusiana na Feisal Salum Fei Toto, nyota wa kimataifa wa Tanzania, kiungo huyu anayekipiga ndani ya klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans, ambapo updates za hivi sasa zinaeleza kuwa tayari kiungo huyo amekubali kurejea ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Yanga na tayari moja kwa moja anatarajiwa kuungana na wenzake kambini kwa ajili ya kuendelea kujiandaa na michezo ijayo ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, michuano ya Mapinduzi na Kombe la Shirikisho barani Afrika. Nikukumbushe tu ya kwamba habari kubwa tangu siku ya Ijumaa imekuwa ni kuhusiana na Feisal Salum Fei Toto kukacha maisha ndani ya klabu ya soka ya Yanga na kuibukia ndani ya kikosi cha Azam FC, ambapo dau la usajili lilitajwa kuwa tayari Azam FC waliweka mezani kiasi cha shilingi milioni 396 za Kitanzania kama dau la usajili, huku pia wakiweka mshahara wa milioni 16 mezani. Sasa imefichuka kuwa uongozi wa klabu ya soka ya Yanga umekwisha kufanya jitihada mbalimbali za kuhakikisha Feisal Salum Fei Toto anarejea ndani ya kikosi hicho na kuendelea kuitumikia Yanga, ambapo inaelezwa mpaka muda huu tayari kila kitu kimekaa vizuri, ikiwemo kuboresha maslahi yake na kumalizana na uongozi wa klabu ya soka ya Azam FC ili nyota huyo aanze kazi yake rasmi ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Nikukumbushe tu ya kwamba taarifa hizi zimeripotiwa na mwandishi nguli kabisa wa habari za michezo hapa nchini Shaffih Dauda, ambaye ni miongoni mwa watu wa awali kabisa ambao walivujisha taarifa za Feisal Salum kuhitajika ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Azam FC siku ya Ijumaa. Na nikukumbushe tu ya kwamba kupitia sakata hilo Feisal Salum Fei Toto aliweka wazi ya kwamba anaondoka ndani ya klabu ya soka ya Yanga kupitia barua rasmi ambayo aliweka pia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram, akieleza kwamba anaondoka kwenda kutafuta changamoto nyingine katika timu nyingine baada ya kumaliza ama kucheza kwa mafanikio ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Sasa baada ya kile ambacho amekizungumza Feisal Salum Fei Toto, kumekuwa na jitihada nyingi, vita kati ya uongozi wa Azam FC pamoja na Yanga ya kila upande kuvutia kwake, lakini mpaka sasa inaonekana tayari Feisal Salum amekamilisha kila kitu na muda wowote atarejea ndani ya kambi ya Yanga kule Avic Town Kigamboni, Dar es Salaam, kwa ajili ya kuanza rasmi ama kuendelea na majukumu yake rasmi ya uchezaji ndani ya kikosi cha Yanga. Nikukumbushe pia asubuhi hii ya leo Haji Sunday Manara kupitia akaunti yake Instagram aliweka wazi ya kwamba kila kitu kati ya Feisal Salum Fei Toto na Yanga kinaendelea vizuri na muda wowote tamko rasmi litatoka. Feisal Salum amerejea. Feisal Salum is back. Asante sana. Kama bado haujawa sehemu ya familia hii, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe ili kuwa sehemu ya familia hii. Kwa sasa endelea kushare na kulike content mbalimbali ambazo zinakuja hapa hapa Spotika Online TV, lakini usisahau kubonyeza alama ya kengele ama kutano notification on ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mpya kila ambapo zinakujia.